Watafiti waliokuwa wengi nchini Tanzania, moja ya changamoto ambazo wanakutana nazo ni namna bora ya kuwasilisha tafiti zao ili ziweze kuleta mabadiliko chanya na kutumika vyema katika jamii. Mradi wa kuimarisha elimu ya udaktari kwa afya nchini Tanzania, DOSETA. Huu ni mradi shirikishi kati ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS pamoja na Chuo Kikuu cha Oslo nchini Norway. Leo Juni 12, 2024 wamefanya mashindano ya utafiti kwa dakika 3, yani 3MR, ambayo yamefanyika ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, ambayo mashindano haya yamehusisha wanafunzi kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia wanafunzi kutokea Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, ambapo wanafunzi hawa wanafadhiliwa na mradi huu.
Shindano hili la kuwasilisha tafiti zao kwa dakika 3 ili kuwajengea uwezo wa sio tu kufanya tafiti, lakini kuweza kuwasilisha tafiti zao kwa makundi mbalimbali ya jamii na sio tu kwa wanataaluma katika wa vyuo vyetu vikuu. Kwa hiyo leo imekuwa ni fursa adimu. Kwa mara ya kwanza tumeweza kufanya shindano hili, tumepata washindi watatu kutoka katika vyuo vikuu vyetu viwili, na tuna lengo la kuendelea kutekeleza mashindano haya mwaka unaokuja, na tutaboresha zawadi na kutoa nafasi pana zaidi hata kwa wanafunzi wengi zaidi, ili nao waweze kupata fursa hii ya kuweza kufanya mawasilisho ya tafiti zao mbalimbali wanaotekeleza katika hatua mbalimbali za programu yao ya degree ya uzamivu.
Huu ni mwaka wa tatu, mradi huu unaendelea na tumeona matokeo ni mazuri. Kwanza vijana ambao wanafundishwa tumeona, tumewajaribu, wanaonekana wameiva vizuri, lakini kuna faida zingine. Faida nyingine kubwa ni kwamba kupitia mradi huu tunatayarisha kozi fupi mbalimbali kwa ajili ya kujenga uwezo wa wanafunzi ambao wanasoma masomo ya uzamili ili waweze kuandika miradi mizuri ya utafiti, lakini waweze kuandika tasnifu nzuri.
Kutokana na wanafunzi wengi wa umahiri na uzamivu kuto kumaliza masomo yao ndani ya muda uliowekwa, Profesa Lugano Kusiluka ametoa wito kwa wasimamizi wa wanafunzi wa umahiri na uzamivu kuweza kuwasimamia vyema ili waweze kumaliza masomo yao ndani ya muda uliowekwa ili kufikia malengo yao ambayo wamejiwekea.
Ninatamani na tunaendelea kufanya juhudi kuona kwamba wanafunzi wanaokuja kusoma Chuo Kikuu cha Dodoma, kama wanakuja kusoma shahada ya umahiri kwa maana ya masters au shahada ya uzamivu kwa maana ya PhD, anatakiwa amalize ndani ya muda ambao umepangwa, kwa sababu watu wanasoma kwa malengo. Anaweza kuwa anasoma ili akatafute kazi, anaweza kuwa anasoma kwa sababu amebakiza ngazi ya kwenda kupata cheo fulani, kupanda cheo. Wanafunzi wanatakiwa wasimamiwe vizuri, waongozwe vizuri ili wamalize masomo yao ndani ya muda. Na mimi kama Vice Chancellor, lakini pia kama profesa, ningetamani kuona wanafunzi wanaokuja kusoma chuo hiki wanamaliza ndani ya muda. Na mimi wanafunzi ambao wanawasimamia kwa kawaida wanamaliza ndani ya muda. Sasa kwa kuwa nimepata fursa ya kuwa kiongozi, nitaendelea kusisitiza hilo liwe ndio wito wetu kwamba wanafunzi hawajaja hapa kukaa kwa miaka mingi, wamekuja hapa kusoma, wamalize muda wao, waje wengine, na hapo ndipo tutakapotoa wanafunzi wengi. Lakini hiyo ni mojawapo ya sifa za vyuo vikuu ambavyo vinaendelea kwamba vinafanya kazi inayotakiwa ndani ya muda. Na Chuo Kikuu cha Dodoma ni chuo ambacho kinakuwa kwa kasi, na tunataka katika maeneo yote ya namna hiyo tuonekane kwamba tunafanya yale ambayo tunayasema.
Ushindi huu kwenye hili shindano umekuwa kama chachu kwangu kama mwanafunzi kuendelea kupambana ili niweze kukamilisha masomo yangu. Lakini pia mimi ni mkufunzi wa chuo cha Muhimbili, na katika sehemu yangu ya ukufunzi ni kuwasaidia wanafunzi wengine kujenga uwezo wao katika kufanya research, lakini katika kuwasilisha matokeo yao ya tafiti.
Najisikia vizuri kwa sababu haikuwa rahisi. Ilikuwa inakutanisha wanafunzi sita ambao kwenye raundi ya kwanza wote walikuwa ni washindi. Kwa hiyo kuonekana mshindi tena kwenye raundi ya pili ni kitu ambacho kinanipa faraja. Kwa najisikia vizuri.
Yawezekana unatamani kujiendeleza kimasomo. Nataka nikwambie kuwa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM Ni sehemu sahihi kwa ajili yako, kwani tayari dirisha la udahili kwa PhD, Masters pamoja na Postgraduate Diploma limekwisha funguliwa kwa ajili yako. Karibu usome Chuo Kikuu cha Dodoma, karibu upate elimu iliyo bora. Langu jina ni Robert Mauya kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.